Yes bwana, mimi naitwa Kasamalo. Once and again, leo siku nyingine kabisa na kuna topic nyingi kidogo ni ambayo nimeandaa. Pengine Dr. Sulle atatupa majibu ambayo yamenyoka baada ya kuona watu wengi wakiwa na maswali mengi. Sasa ni topic gani? Baki hapa hapa, niko na Dr. Sulle. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Kwema?
Alhamdulillah, naona una kanyo la mkononi.
Ah, unajua tena mchafuko wa damu, vyakula, kusafiri na nini.
Pole sana.
Shukran sana. Tulifanya interviews nyingi, masuala ya nyota na nini, watu wengi wamezungumzia pete na nini na mambo yamekuwa ni mengi. This time kwako Dr. Sulle, ningetamani kufahamu katika ulimwengu wa tiba ambao huwa mnaofanya, tunaonaga mafuta nasoma rukia yanatibu, tunaambiwa mafuta mengine yana uwezo wa kumrudisha mwanaume aliyopotea, mwanamke aliyekuwa mbali. Swali langu linaanza, kwa nini ni mafuta yasiwe maji, yasiwe maharage, wala yasiwe juice? Kwa nini ni mafuta?
Labda wewe tu uzoefu wako na uwezo wako wa kuyafikia baadhi ya mambo ndo umekuwa tatizo. Nachotaka nikwambie, kila alichokiumba Mwenyezi Mungu na kiko juu ya mgongo wa ardhi ni kitu chenye thamani na kina faida na kina madhara. Ndio kusema vitu vyote vilivyomo juu ya ardhi vina faida yake na vina madhara yake. Maji ni tiba na inaweza kutibu. Hata chakula kinaweza kutibu. Chakula hiki hiki. Nataka nikwambie kitu, yako magonjwa mengine ukitaka kuyatibu lazima utumie chakula. Kwa mfano, wataalamu wa tiba wana tiba ya pilau. Moja tu ya Pilau hiki chakula, lakini inaitwa pilau dawa.
Pilau hiki chakula?
Kwa nini inakuwa pilau dawa? Pilau dawa ni chakula ambacho kinapikwa kwa kutumia mchele huu huu tunaotumia, mafuta haya haya tunayotumia, lakini viungo vyake vinakuwa tofauti na utaratibu wake wa kupika upo kama ifuatavyo. Unanunuliwa mchele, kabla ya kuoshwa unasomewa, somewa mchele. Ziko visomo vya rukia vya kubatilisha uchawi, vya kugharikisha majini, vya kufungua maradhi, vinasomwa ndani ya ule mchele. Ukishasomewa, zinatafutwa dawa za mimea asili. Mfano, nitataja chache. Dawa kama vile kisaka uchawi. Kuna mti unaitwa kisaka uchawi. Huo ni mti ambao mara nyingi ukiula unachonyota kama aina fulani ya pilipili unakuwa. Mdaula, msubiani, mdalasini na viungo vingine vinachanganywa, alafu inapikwa pilau, alafu zile dawa za nilizozitaja na baadhi ya nyingine na zenyewe zinachanganywa, alafu zinasomewa, alafu ndo zinapikiwa ile pilau. Inawekwa chumvi kidogo sana, alafu ikichakula watu wanakula. Yaani mgonjwa anapewa ale. Faida anayoipata kama mgonjwa ana sihiri, ana uchawi tumboni, au kuna jini amemuingia, alafu ndani ya tumbo ameweka chip. Kwa sababu jini mpaka anapomuita mtu huyu kiti wangu, huwa anaweka chip, anaweka kadi ndani ya mwili wa mwanadamu inayofanana na chip ya simu, line ya simu. Ukiitia kwenye simu, si ndio kwenye handset, si ndio ile simu inaweza kufanya kazi ukiiwasha? Na jini inakuwa hivyo, anaweza kufunga chip ndani ya mwili. Na chip anaweza kuifunga kifuani, tumboni, mfuko wa uzazi, anaweza kuifunga kichwani, kwenye moyo, popote anaweza kuifunga. Na inapoingia ndani ya mwili, eneo lile ndo linaathirika zaidi. Ndio maana leo baadhi ya wanawake wanaumwa sana matumbo wenye majini mahaba, kwa sababu chipu zile zinafungwa katika mfuko wa uzazi. Ndio ukuta mwanamke anatoka sana mimba, unaweza kukuta mwanamke anazaa watoto wanakufa, unaweza kukuta mwanamke anapata hedhi isiyofuata utaratibu, maumivu makali wakati wa hedhi na mengine mengi ya mfano hayo. Kwa hiyo pilau dawa anapokula inakwenda kubomoa ile chip ndani ya mwili na kwenda kuiharibu. Lakini pilau dawa inakwenda kuharibu sumu ya kichawi au ya kijini iliyo katika blood circulation, mfumo wa damu. Kwa anapokula ile dawa, mmeng'enyo wa chakula unapofanyika tumboni, ile dawa ya, kile chakula kinapokuwa absorbed katika blood capillaries, kinapofanya baada ya digestion, kinapokuwa absorbed katika blood capillaries, kinapofanya circulation, damu inapofanya circulation kwenye dawa, kwenye damu, kwenye mwili, ile chakula, ile dawa iliyopo ndani ya kile chakula inasambaa ndani ya mwili, inakwenda kuvuruga na kuharibu ile sihiri ama uchawi au nguvu ya chipu ya kishetani ya kijini iliyomo ndani ya damu. Kwa hiyo chakula pia ni dawa. Chakula pia ni dawa. Lakini hata matunda, huko wakati mtu inabidi asomewe tunda. Yaani kwa maradhi alionayo inabidi lisomewe tunda, labda epo, zabibu, tende. Tumeelewa sawa sawa? Inasomewa kisomo. Kisomo hasa linasomewa, alafu anapewa, anakula. Huko wakati inasomewa drip, water drip. Drip hizi mnazojazwa maji hizi za hospitali, labda Ringer Lactate LRL, labda D50 zile, yoyote ile, au 20% na kadhalika. Chukuliwa ile drip, inafunguliwa, inasomwa, inasomewa. Kishamaliza kusomewa ile drip, inachomekwa ile mashine nani ile waya wake inachomekwa, mtu anawekewa drip ya maji. Ile drip ya maji yenye kisomo inapoingia ndani ya mwili, zile athari za aya zinakwenda kumuunguza jini ndani ya mwili. Na kama yule jini alikuwa kajenga makazi hataki kutoka, hii anapata maumivu makali sana, kwa sababu inakuwa ile action au reaction inayotokana na ile aya zinakwenda kumchoma moja kwa moja katika circulation ya damu jini ambaye amekaa katika damu. Kwa hiyo inaweza kutumika matunda, inaweza kutumika chakula, inaweza kutumika maji ya drip. Lakini pia inaweza kutumika mafuta, yanaweza kutumika maji ya kawaida, vinaweza kutumika vitu tofauti tofauti. Kikubwa tu ni taaluma kwa huyu anayefanya, elimu anayo katika tiba, lakini tatizo gani linafaa usomee nini ili umpatie mtu aweze kutumia. Sasa nirudi kwenye pointi ya msingi, kwa nini mafuta?
Hapo hapo tunapata, kwa sababu tumeona mafuta mengi, si utapata cheo kazini, utakuwa unang'aa, utakuwa unaonekana wewe. Nikasema okay, that's fine. Na mafuta wakati mwingine yanauzwa Kariakoo mengi, tunaambiwa kuna visomo maalum, kuna nini. So nikasema mafuta how comes yanakupa cheo, mafuta how comes yanakupa neema, mafuta how comes yanamrudisha mpenzi ambaye tayari hakutaki.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku duniani kuna miti ameipa hadhi na heshima. Iko miti Mwenyezi Mungu ameipa hadhi na heshima kwa nafasi za manabii. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 95 aya ya kwanza, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, watini wa zaituni waturi sinina wa hadhal baradil amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anaapa kwa mtini na kwa mzaituni na kwa mlima Sinai na kwa mji wa Maka. Unaona hiyo maeneo matatu yametajwa. Anaapa kwa mtini, anaapa kwa mzaituni, anaapa kwa mlima Sinai, anaapa kwa mji wa Maka. Maeneo haya matatu yametajwa, vitu hivi vitatu vimetajwa sio kwa bahati mbaya. Mtini ndio mti ambao kapewa utume Nabii Allahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mtini amempa utume Nabii Allahi Nuh. Huyu Nuh huyu utume alipewa akiwa chini ya mti wa mzaituni. Wazaituni, na katika mti wa mzaituni Allah ndo alimpa utume Nabii Ibrahim. Waturi Sinina, na katika jabali Sinai alipewa utume Nabii Allahi Musa. Wa hadhal baradil amin, na katika mji wa Maka amepewa utume Nabii Muhammad. Kwa hiyo maeneo haya manne yana utukufu.
Kwa hiyo mtini ni mti mtukufu, mzaituni ni mti mtukufu, na Mtume sasa amefundisha juu ya mtini haruki mchawi, wala chini ya mtini juu ya mtini na mzaituni haruki jini, wala chini ya mtini na mzaituni hawezi kukaa mchawi. Yaani wachawi wanaweza kufanya vikao mahali popote, lakini sio chini ya mzaituni na chini ya mtini, haiwezekani.
Pamoto.
Yaani ni pamoto ajabu, wanakula fimbo za maana. Kwa hiyo na wao wanapajua hapo, hawaendagi, wanajua kuna maeneo haya, anajua haya yaguswaji. Wewe unaweza kwenda kucheza ngoma Ikulu, kwenye geti ya Ikulu. Nenda kajaribu uone mikwaju utakayopata na fidifosi.
Takasema nacho iko.
Si tumeelewana sawa sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameipa hadhi baadhi ya miti. Sasa kuna baadhi ya miti kwa hadhi iliyopewa, ile miti inakuwa na uwezo wa kufanya tiba yenyewe kama yenyewe, matunda yake, majani yake, mizizi yake, magome yake vina baraka ya Mungu katika tiba. Tumeelewana sawa sawa? Ukiachilia mbali hilo, iko miti mingine nje ya hiyo mitini na mizaituni Mungu ameipa baraka. Ile miti Mungu ameipa hadhi, hata majina yake yanatajwa kwa nafasi ya hadhi. Kwa mfano, kuna miti inaitwa gold tree, mti lakini inaitwa gold tree, haipo, lakini ukiingia Google utaikuta.
Haiko Bongo.
Iko Malaysia, iko India, na ni miti ya thamani sana. Gold tree, miti ya dhahabu. Kwa nini imekuwa na thamani ikapewa thamani ya dhahabu? Waliofanya tafiti ndio wanajua siri iliyojificha kwenye miti ya dhahabu.
Hiyo ni spiritual.
Ni elimu ya tiba tu, wataalamu tu katika elimu ya tiba wamegundua, wamefanyia research, wamejua kwenye mitio ina thamani. Na kweli gold tree thamani yake, ule mti una thamani kama unavyoiona dhahabu, kwa maana ubora, yani kama ungelinganisha kwenye madini, madini ya dhahabu si yana nafasi yake kulinganisha na madini mengine, basi mti huu kwenye miti una thamani ya dhahabu. Hii miti ya gold red, I mean, miti tree, gold tree ina thamani ya dhahabu mbele ya miti mingine. Lakini huko mti unaitwa silver tree, mti fedha ambao mimi nautumia pia, haupo Tanzania, unapatikana sana South Africa, Peninsula South Africa, kule upande wa Durban na Cape Town, baharini chini kule, katika muungano wa bahari mbili kule unaweza kupata miti hii na inapatikana.
Huko Tanzania.
Silver oil ni moja kati ya miti yenye uwezo mkubwa sana na ina thamani ya fedha. Yaani kama unavyoona watu wanaipenda fedha na thamani yake, ndivyo mti huu thamani yake ulivyo. Mimi nilibahatika baada ya research na watu wa South Africa na baraza la watu wa tiba, baraza la utafiti na tiba la Afrika ambayo makao makuu yake yako Misri, tuliwahi kufanya moja ya research ambazo niliwahi kuzipitia na nikaziona ni mti huu kuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia matatizo ya watu. Mimi nilitengeneza mafuta yanaitwa Silver Tree. Hapa tunayo, tunaita Zaitul Fedha au Silver Tree.
Yapo mafuta.
Wallahi tunayo hapa. Lakini Jamali, unaweza kutuletea hayo mafuta Silver Oil.
Basi naomba Jamali akatusaidie ili tuyaone. Na mengine ambayo inaweza kaeka mambo safi ili watu waone washuhudie.
Nataka tu nitoe mfano kwa mafuta haya kwenye historia ya kweli. Unajua kuna ile kitu mtu anasema kitu anataka akithibitishe yeye, lakini hakina uthibitisho kwa watu. Yaani watu hawana matokeo nacho. Hii nataka niseme matokeo kwa watu. Mifano hai. Silver Tree tuliwahi kumpa mama mmoja Arusha mwaka jana, mwezi wa 3 wa 4, tulikuwa mwaka jana 2023. Tulikuwa Arusha mwaka jana. Mwezi wa 3 wa 4. Huyu mama alikuja kununua mwanawe mafuta haya, walikuja kununua Arusha mjini. Nilikuwa na muhadhara Arusha mjini kuanzia tarehe 3 mwezi wa 3 mpaka kwenye tarehe 9 mwezi wa 6 au wa 5 nilikuwa pale Arusha mjini. Huyu mama aliyatumia mafuta ya silver oil akatapika shanga.
Tumboni.
Tumboni, kutoka tumboni shanga zaidi ya gramu 350 400. Sio stori ya kutengeneza. Na ukiingia kwenye online yangu hii ya Isra, huyu mama amehojiwa na shanga zile zimeonyeshwa, anasema mwenyewe, sio story. Kwa nafasi yangu mimi sina sababu ya kumtengeneza mtu, natafuta nini? Kwa sababu hela ya kula mimi tayari ninayo.
Huyu mama alitapika shanga na ndio ikawa sababu ya kupona kwake maradhi tangu wakati ule. Ukiingia kwenye akaunti ya Islah utamuona huyu mama. Na aliwahi kuungua, yani baada ya yale maumivu yake hapa alikuwa na vitu kama vidonda hapa. Vilitengeneza kama mtu ana makovu ya moto mengi sana. Kayaeleza mwenyewe yale makovu yalivyoisha kwa kupaka tu haya mafuta ya Silver Tree. Kuyapaka tu haya mafuta ya Silver Tree. Haya hapa mafuta ya Silver Tree. Unaweza ukayazumu watu wayaone haya mafuta. Haya mafuta silver oil yanatokana na Silver Tree. Na Silver Tree ni mmea. Ukiingia Google unaukuta haya mafuta.
South Africa.
Uko South Africa, lakini pia uko nchi kama vile Finland, nchi nyingi. Ukiingia Google utauona nchi nyingi. Unafanana majani yake na mkaratusi mpana. Huu mti una maajabu makubwa. Ua lake linafanana na ua la mti wa alizeti, sunflower, ua lake linafanana huu mti. Lakini ukiachilia mbali hilo, mafuta haya haya nikiwa hapa hapa Dar es Salaam niliwahi kufanya mkutano Kilungule. Bwana mmoja akaja kununua chupa 10 akapeleka Zanzibar. Yalipoingizwa kwenye nyumba kupigiwa deki, nyumba ilitoka chatu, nyoka
Chatu huyu huyu
kabisa, katika mazingira ambayo watu hawakuamini. Story iko na yule anatoa ushuhuda mwenyewe. Yaani hili nasema haya matukio mawili na yashuhudia, Mungu awe shahidi. Kama kuna chumvi yoyote nimeongeza, Mungu anilaani, aniadhibu, afute ibada zangu za kheri, anitie motoni, asinikubalie msamaha kwa dhambi, yani kwa toba yoyote nitakayofanya duniani, Mungu asinifanyie msamaha, aniadhibu. Ni stori za kweli za watu waliokuja kuyatumia mafuta
ushahidi wenyewe kwa kinywa chao.
kwao. Lakini mafuta haya, yuko dada mmoja anaishi Uingereza, mwaka 2010 na niliwahi kuyatoa nikiwa Tabora. Mafuta haya nilimuuzia nikiwa Tabora 2021 mwishoni. Yule dada alitengana na mumewe, alikuwa na ugomvi mkubwa. Tulipomtumia mafuta haya chupa 3 aliyatumia, ugomvi ule Mungu aliumaliza kwa njia anayojua, na yule dada alinunuliwa Mercedes Benz. Wallahi billahi tallahi, hiyo story naisema kutokana na haya mafuta. Mi sio muumini wa kutangaza dawa zangu, ndio maana watu wengi hawazioni. Mi nataka mtu aone, afanikiwe, amwambie mwingine aje. Sio muumini wa kufanya promotion sana mtandaoni, dawa hii inauza, dawa hii inatibu, dawa hii inafanya. Mi kanuni hiyo sina, kwa sababu sipendi kuwa mpiga debe, napenda kuwa mtoa huduma, yani watu waone matokeo. Hii ni dawa ambayo imefanya vitu vingi, huo ni mfano mmoja. Lakini silver oil hii imekamata mshirikina wa kichawi Tabora,
Kuna wamba kweli kweli huko.
na Mwenyezi Mungu shahidi, nikiwa ninayatoa Tabora mafuta haya, mtu yoyote ana ndugu yake Tabora aulize kituo cha Islah Islamic Dua Center kilichopo katika eneo la Tambukareli pale Tabora mjini, Madrasati Watania. Yule mama aliyekwenda kununua mafuta anatokea Nzega, akenda kuyapaka haya na mti unaitwa Shajarati Nur, akauchoma akachanganya na vumbi lake akapaka kwenye nyusi.